Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana wajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Ali Kiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Kwenye hiyo. Hii Simba unayoiona leo, labda wewe unaweza kuona leo labda kwa penalti. Unajua leo tuna jiko jipya pale. Umeona? Mara ya kwanza tulikuwa na kocha mwingine. Kwa hiyo leo kocha mwingine. Kwa hiyo leo kocha ndo ana maamuzi yake mwenyewe aliyokabidhiwa mikoba. Kwa hiyo yule aliyokuwa yupo ameondoka. Kwa hiyo performance ya wachezaji ilikuwa nzuri, sema tumechelewa tu kupata goli, lakini timu imecheza vizuri. Kwa hiyo kusema hivyo mimi sikubaliani na hilo.
Wanasema Simba amekuwa kama bata ameng'olewa meno.
Hayo maneno wanaona, lakini Mwenyezi Mungu ana mipangilio yake aliyoipanga. Kwa sababu watu wanasema hivyo kwa kuwa Simba amefungwa kwa Mkapa hapa na nani, ile ni mipango. Mwenyezi Mungu akitaka jambo liwe. Mimi nakuhakikishieni Mwenyezi Mungu kapanga sisi tukachukue shirikisho, na shirikisho tunachukua, hakuna wa kutuzuia. Kule katutoa tukachukue shirikisho. Unajua huwezi kuchukua kikubwa kabla ya kidogo hujakichukua. Hakuna mtu alochukua shirikisho kombe akaleta hapa. Sasa sisi tunaenda kuchukua shirikisho tunaleta hapa. Kwa hiyo hapo ndo watu watakaa wataona hii Simba kumbe haina masiala.
Nyinyi na Manara inaonekana kama mmoja anamisi mwenzake, kila mtu anamtupia maneno kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, baada ya Gomez kuonekana ana vyeti sasa hivi je?
Inakuwaje mashabiki?
Hatuwezi kumzungumzia mtu mwingine kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanaongea kama visheta. Nikisema visheta wanaeleweka kwa sababu inafikia hatua mtu tukisheta unamuona anaongea, oh yule yeni kibanga la Litombwa sawa na Enonga Baka. Enonga Baka. Enonga Baka mmemuona jitu la mtumba. Linapiga kazi, linaenda hewani, linapiga tackling, linafanya marking ya kutosha. Huwezi kumfananisha na Litombwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Unawezaje kumfananisha na yule? Ni unamkosea. Nimeona baadhi ya visheta walikuwa wanatoa ahadi atakaye hii na hii, hakuna. Ndio maana unaona watu wengi nyewe mnaamini kwamba Simba hana kitu kwa sababu mnasikiliza sana maneno ya Kisheta. Kisheta alifikia hatua ya kusema kwamba sisi mpinzani wetu Azam au wengine hatuna mpinzani. Sisi watu wenye akili tunamuelewa kwa sababu naniu Azam na yeye ponti unaweza kuona 72 kwa Utopolo, Azam 69, Simba 86. Kwa hiyo lazima mpinzani awe na yeye. Ujue hawa watu hawajui wanaporuma ufizi sumu hutokea kinywani mwao. Umeona? Wanaweza baadaye wakaanza kumlaumu mbuzi nani upaa, kumbe mbuzi ndio kala majani. Kwa hiyo wakae wajue yule anachokisema anamaanisha. Simba level yake ni tofauti.
Mzalamu Kisheta ni nani hapa?
Kisheta, wewe ukiona Kisheta anaongeaga ongeaga ovyo, alafu maneno yale anayoyaongea yanakuwa hayana ukweli. Yaani anaweza leo akaongea hii Kisheta, kesho Kisheta kabadilisha hivi, bwana wewe jana ulisema hivi. Ah, sio mie yule. Kwa hiyo Kisheta, yani mtu akiwa Kisheta yule leo anaongea hichi, kesho juzi kaongea hili hili, huyu ndo Kisheta. Kwa hiyo Kisheta ni mtu ambayo kidogo kichwa chake hakiko sawa.
Akitaka kurudi kwenu Kisheta mnampokea?
Sisi kwetu hatuwezi kuishi na visheta. Sisi hatukai na visheta. Visheta ushaenda huko wao, visheta waendelee na visheta vyao. Kwa hiyo watu wajue kabisa hii Simba hii kocha sasa hivi kashakuwa mpya, tunampa majukumu yake afanye kazi yeye mwenyewe. Sio tofauti na mwanzo. Kocha anakuwa jukwani apige simu na nini, huo mpira wa wapi? Hakuna. Viongozi wameona ili haliwezekani na Simba hii tunaitaka shirikisho. Kwa hiyo wakaona hebu wacha tumpe mzigo mwenyewe wa lawama.
Bana sasa
Okay, okay. Kwa hiyo baada ya Thierry Hitimana kushinda hii leo, unadhani ni kocha sahihi anawafaa kuendelea na nyie? Hamna haja ya kutafuta kocha mwingine?
Viongozi Anapomleta kocha tumemuona wakati yuko Namungo, timu ndogo kidogo, lakini ilikuwa inafanya vizuri. Amekuja Simba, Simba kocha hata akiwa pasi milioni kwa Simba hii na wachezaji tulio nao, basi Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo yule tumwangalie, mimi na hakika nyie mtarudi tena baadaye, baada ya yule kocha, baada ya mechi 5 mtasema huyu kweli anaenda kuchukua shirikisho.
Mimi swali langu niko na Kisheta tu.
Kisheta
Niongezee sifa ya pili ya Kisheta.
Kisheta unajua maneno yake hayana ukweli. Anachosema kitu akiwi cha ukweli. Pale kwenye rutuba anataka rutuba apate, ana hiari hata azalilike. Hiyo ndio sifa ya Kisheta.
Kisheta yuko mmoja, nyinyi mko wengi. Mbona kama nawazidi hivi?
Wapi hatushinde wapi? We bado tusisi tunasemaga wacha inyeshe tutaona mvujo. We ngoja itakaponyesha yule mmoja utaona kama atakuwepo pale. Kwa hiyo Kisheta na sisi tutaitarafiana pindi ya kila mtu atakapokuwa na mechi 15 15, kwa sababu ataonekana mwanamme nani na yupi mtetea. Kwa hiyo mtetea ataonekana na jogoo ataonekana.
Anakuambia hakuna timu nzuri kama ya kwake. Anakuambia hakuna timu nzuri kama ya kwake.
Basi tutaona. Ndio maana nakwambieni baada ya mechi 15 tutakazocheza au 14 tutamuona yupi zaidi.
Na Simba wengi nafikiri watakuwa waelelewe. Kafu wana taratibu zao. Unajua asilimia kubwa sana makocha wa Kiafrika wakienda kwenye nchi za wenzetu Europe, kuna vipengele ambavyo wamewekewa. Masharti yamekuwa kidogo magumu magumu. Kwa hiyo na Kafu kama Kafu wakaamua na wao sasa, mwalimu yote anaotoka nje ya nchi lazima kuna baadhi ya vyeti awe navyo. Kama hana, astahili kufundisha soka katika Afrika. Kama ukiangalia kocha wetu yule pale, yeye alikuwa ana cheti cha kusababisha akae kwenye benchi. Yule kocha wa magolikipa aliyotoka Brazili naye ana kibali cha kusababisha yeye awe kocha wa magolikipa. Hata yule kocha wetu wa viungo ni kocha mmoja mzuri sana alikuwa, lakini kumbe yule kule kwao Tunisia alikuwa ni mwalimu tu. Kwa hiyo ni mwalimu kama hapa kwetu kama yule mnamjua kama yule Lakini alikuwa kama ni mwalimu tu katika ile wizara kufundisha baadhi ya watu na nini kusoma.
Alikuwa kwenye wizara ya michezo Tunisia.
Ni kocha mmoja mzuri, lakini vibali vimekataa. Na isitoshe Simba Sports tumeletewa taarifa muda mrefu kwamba bwana huyu mwalimu pamoja nyie mnaye, lakini vibali hivi na hivi hana. Kwa hiyo sasa viongozi wetu wakaangalia tusipate tabu kubishana sana na Kafu, tufuate taratibu na sheria. Kwa hiyo ile ndo imemkosti, lakini ni kocha mmoja mzuri, mwalimu mmoja mzuri. Wachezaji wetu zamani tulikuwa tukicheza na Prison ndio alikuwa anapata tabu sana, lakini yeye amesababisha Prison kuchemka kutokana na yeye uwezo wake wa kuwapa stamina vijana wetu. Vijana wetu wote wana stamina, ukigonga yeye ametulia, utafikiri kama mwili chuma, mlingoti chuma. Kwa hiyo viongozi wetu hawajalizika wale kuondoka, lakini ndo vibali na taratibu na sheria ndio zilizo watoa wale kakangu.
Sawa, tuje kwenye performance ya Joash Onyango leo ambayo inaonekana ameteswa sana kule katika eneo la katikati pale. Unazungumziaje performance ya Joash Onyango leo?
Onyango ni beki mzuri na asilimia kubwa mabeki wengi sana usajili wa Simba Sports ni mabeki wazuri. Inategemea tu hali ya mchezo na cheza cheza vipi. Kwa mfano leo ukiangalia Enoch Inonga Baka, uchezaji wake na Onyango, kutokana na wale yani jinsi uchezaji wao wale polisi, ndio ikabidi lazima wale wawekwe, kwa sababu ukimwangalia ule Onyango mwili chuma, kila kitu chuma.
Lakini alikuwa anateseka sana mwanzoni.
Haina kuteseka, wamefunga goli ngapi? Hajapata hata goli la offside kakangu. Hizo story tu. Sisi tunachotaka pointi 3, goli muhimu kama hivi tumewafunga wale ambao wanaongoza ligi. Sisi ndio Simba na siku zote nakwambieni Simba sio kuku. Leo umeamini Simba afi mara mbili. Si umeona? Kuisha habari yao kaka.
Simba Ulaya, asante.
Domo wa Simba unusu.
Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari. Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Ali Kiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?